Kazi za mkataba huu zitatekelezwa na mkandarasi Jamta Construction Investment Limited kwa kushirikiana na kampuni ya Vumwe General and Supplies Company Limited wa SLP 71262 Dar es Salaam kwa thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 6 132 milioni 891,450 bila kodi ya ongezeko la thamani. Muda wa utekelezaji. Kazi zote za ujenzi wa mradi huu zitatekelezwa kwa siku 54 sawa na wastani wa miezi 15, yaani mwaka mmoja na miezi mitatu. Kazi zitakazotekelezwa. Kazi zitakazotekelezwa na mkandarasi katika mkataba huu ni ujenzi wa nyumba ya mitambo ambayo itajengwa kwenye kisima ambacho tayari kimeshachimbwa chenye uwezo wa kuzalisha lita 17,000 kwa saa, sawa na zaidi ya lita 360,000 kwa siku. Kazi nyingine itakayotekelezwa ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita milioni 1. Kazi nyingine itakayofanyika ni kuchimba mtaro, kulaza mabomba ya bomba kuu kutoka kwenye kisima mpaka kwenye tenki, lakini pia bomba la kugawa maji kutoka kwenye tenki mpaka kwenye vijiji vyote 8 ambavyo nimevitaja. Kutakuwa pia na kazi ya kununua na kufunga transformer kwa ajili ya nishati ya kusukuma pampu hiyo. Kutakuwa na kazi ya kununua pampu na kuifunga kwenye kisima ambacho kipo tayari, lakini pia kutakuwa na kazi ya kujenga vituo vya kuchotea maji kwenye vijiji vyote 8 ambavyo vimetajwa. Mtandao wote wa mabomba ambao utahudumia vijiji vyote ni kilomita 74.978. Kukamilika kwa mradi huu kutanufaisha jumla ya wakazi wapatao 35,088 ambao wanapatikana katika vijiji vya Msangano, Ipata, Mtinga, Chindi, Nkala, Makamba na Ming'ongo na Yala. Wakazi hawa wakipata huduma ya maji safi na salama wataongeza hali ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Momba ambalo linaunda halmashauri ya wilaya ya Momba kwa 8%.
Katika wilaya hii ya Momba ili tuweze kuondokana na tatizo la maji kabisa. Ni kwa sababu kweli kuna shida ya maji wilaya ya Momba, lakini sisi kama serikali tunajua hilo na tumejipanga kuhakikisha kwamba maji kwenye wilaya ya Momba yanaondoka. Ni kwa sababu serikali tumejipanga vizuri na fedha zipo. Mwisho kabisa, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye muda wote amekuwa akitupa fedha za miradi ya maji, na ndio maana unaona tunatekeleza miradi mikubwa na ambayo inafanikiwa kwa muda mwingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda niwashukuru wote wananchi wa Msangano na Chitete, lakini katika utekelezaji wa mradi huu tuwaombe wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi ambaye anajenga mradi huu, kwa sababu siku ya siku bila kumpa ushirikiano itafika mahala mradi unaweza ukaanza kusuasua. Lakini naye mkandarasi tumuombe naye mkandarasi kwa zile kazi ambazo zinaweza zikafanywa na wazawa waliopo hapa hapo Msangano na Jitete, tukuombe sana mkandarasi, kazi hizo wapewe wazawa ili waweze kunufaika na mradi huu. Maana ya mradi hii ina namna mbili. Namna ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, lakini pia miradi hii tunapoileta tunataka isaidie kukuza uchumi wa maeneo husika kwa hao wananchi kupewa kazi ndogo ndogo ambazo wanaweza kuzifanya, lakini zinawapatia kipato ambazo zinaboresha uchumi wao.
Mradi huu umekuja, umeletwa na serikali baada ya kelele za mwakilishi wenu, sauti ya wananchi, mbunge. Mbunge mkandarasi huyu hapa nakukabidhi, nenda kampe mkono mbunge.
Asante Mheshimiwa Chifu.
Kwa hiyo mkandarasi tumekuleta Kwa wananchi, kazi kwako. Naombeni chifu, naomba umlinde huyu mkandarasi. Nafikiri unaelewa. Msianze kumjaribu jaribu. Ukimjaribu tu chifu atakuwa na wewe. Nenda kwa chifu kampe mkono na kukabidhi kwa chifu. Asante chifu, nimekukabidhi na sina mashaka mkandarasi anapokuja kwanza kazi atakumbuka, atanunua sukari pale pale Tunduma, atakuletea na sukari. Lakini umempelekea sukari chifu. Mkandarasi utaniangusha?
Sikuangushi.
Wewe kuniangusha. Chai wanakunywa chifu. Asante, asante, asante. Wasalimie tu, piga hodi, waambie uko pamoja nao.
Asante ndugu mgeni rasmi. Asante Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa Tanzania Limited, Mabumwe General Services and Supplies Company Limited, zote za Dar es Salaam. Ninawashukuru sana, tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha hizi kwa ajili ya miradi hii, na sisi wakandarasi tukapewa nafasi ya kutekeleza. Ninachoweza kusema ni kwamba nawaahidi kwamba kampuni yetu imefanya miradi ya maji mingi chini ya RUWASA, na mradi huu tutaufanya vizuri kwa ubora unaotakikana na kwa muda uliopangwa. Tutatii yale yote ambayo tumeambiwa kwa masuala ya kushirikisha wananchi kwenye kazi zile ambazo za kifundi, na tunaomba ushirikiano sana sana kwenu. Tumesema hapa kwamba wizi unaharibu sana miradi. Tunaomba mtusaidie katika hilo kulinda mali zile, kwa sababu ni za kwenu, ule mradi ni wa kwenu. Lakini tutahitaji vile vile huduma ndogo ndogo, kuhamisha vifaa, tutahitaji walinzi, tutahitaji nyumba za kukaa wafanyakazi, na vile vile tutahitaji huduma mbalimbali. Tunaomba sana ushirikiano wenu ili tuweze kukamilisha mradi kwa wakati na kwa ubora unaotakikana. Sina mengi, mimi niwashukuru kwa kukaribisha na kukubali.
Mkandarasi mmemuona? Kwa hiyo atakuwa hapa, mpokeeni yeye na timu yake, na ninyi baadhi yenu mtakuwa sehemu ya nini? Ya timu kwa ajili ya kazi. Mkandarasi oye! Mheshimiwa Mbunge, ni kwa hivi, huyu mkandarasi atabakia tu kuwa rafiki yangu ikiwa atatekeleza yale yaliyomleta hapa. Akiwa kinyume na hilo, maana yake anakufanya wewe uwe muongo, diwani awe muongo, lakini zaidi sana mama yetu kiongozi mkuu, mwenyekiti wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye maneno kidogo matendo zaidi, aonekane muongo wakati fedha amefanya nini? Ametoa. Hapo mimi huwa nakuwa mkali kabisa, na hapo mimi huwa niko tayari useme DC hana busara, mbunge utaendelea kuniunga mkono kwenye hilo. Lakini ameahidi mzee wangu kwamba hatutakwaruzana. Mkandarasi oye! Hilo lazima niliseme.
Leo mimi kama mbunge kwa takwimu zangu vijiji hivi 8 ninaongeza vinafika vijiji 30. Lakini ipo baadhi ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa ipo huko. Ninaamini ikikamilika inaweza ikafikisha vijiji 50.
Mimi naitwa Engineer Charles Pambe. Mimi ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe. Tukio la leo tulikuwa tunamkabidhi mkandarasi anaitwa Jamta hapa, mradi wa unaitwa Msangano na Ming'ong'o. Mradi una gharama ya shilingi bilioni 6.1, lakini ukirudi na VAT una bilioni 7.2. Kwa hiyo tumemkabidhi leo mradi utatekelezwa kwa miezi 15 kuanzia leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo mradi huu wananchi wa vijiji takriban wananchi 3,000 watapata huduma ya maji safi. Kwa hiyo ujenzi utaanza, utekelezaji wa maji utaanza mara moja. Lakini pia tuna katika jimbo la Momba tuna uchimbaji wa visima unaendelea, takriban visima 15 vinaendelea. Tuna mitambo ambayo iko pale ofisini. Mitambo hii itaanza uchimbaji mara moja, ambapo sasa vikaribuni vijiji vyote tutavifikia, vitakuwa tumepata vyanzo vya maji na kazi itakayofuata basi kuanza usanifu ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.